Receiver ipo on. Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo na unafahamu kwamba kesho utapigwa mchezo wa robo fainali kombe la shirikisho la Azam Sports baina ya Yanga dhidi ya Geita Gold, matajiri wa dhahabu hawa kutokea mkoani Geita. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni Albert Mringo na hapa ninaye Juma Hassan Mahadhi, nyota wa Geita Gold ambaye miaka ya nyuma tayari amekwisha wahi kuitumikia Yanga Afrika. Kwa hiyo kesho atawakilisha uzi wa Geita Gold na akiwa tayari ama anapambana dhidi ya waajiri wake wa zamani. Mahadhi, mambo vipi bwana?
Bwana poa, namshukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri, alhamdulillah.
Ya, upande wenu wachezaji mmejitayarishaje kwenda kukabiliana na wananchi Yanga ambao wanaonekana wako moto msimu huu?
Kwa upande wetu maandalizi yako vizuri kwa sababu tulikuwa tunafanya mazoezi mazuri na mazoezi ambayo yanaendana na mchezo ambao tunaenda kukutana nao. Kwa alhamdulillah tuko vizuri.
Na wewe kama mchezaji umejitayarishaje kukabiliana na pressure ya kucheza na waajiri wako wa zamani?
Kiukweli nimejiandaa vizuri, lakini kwenye swala la pressure unajuaga mara nyingi hizi timu unakuta labda kama timu Geita Gold au timu zozote ambazo zikutana labda na big teams, mara nyingi wanakuwa hawana pressure kwa sababu unajua tofauti na wale, sema wale ndio wanakuwa na pressure zaidi kwa sababu endapo wakipoteza dhidi ya Geita Gold inakuwaje. Lakini kwa upande wetu sisi tunaweza kusema, au upande wangu mimi naweza kusema sina pressure, naona kama ni mechi ya kawaida afu ni mechi nzuri kwa upande wangu, yes.
Kwa hiyo unatamani kuonesha kwamba nilikuwa pale, niko hapa, lakini bado kuna kitu kikubwa tu ninacho.
Yeah, of course natakiwa kuonesha hilo kwa sababu unajua unapokutana na watu ambao ulikuwa unafanya nao kazi, kwa hiyo unatakiwa ufanye vitu ambavyo vitakuwa bora, wasione kawaida. Sio kwa maana sio bora, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya vikao wakaona mabadiliko kwamba bwana tulikuwa naye lakini sasa hivi ni mtu ambaye amebadilika, labda amezidi, si umeshanielewa? Yes, kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Bwana, tunatarajia kesho nawafunga.
Inshallah mimi Mungu akinijalia, yani kwa sababu nahitaji kusema nahitaji kufanya vizuri, nahitaji kuwa juu. Kwa ili niwe juu nifanye nini? Nipate nafasi ya kucheza, nicheze vizuri. Mwenyezi Mungu anisimamie kwa hilo, na nikipata nafasi ya kufunga nifunge, kwa sababu unajua pia unapofunga timu kama zile na jina lako linazidi kupanda na watu wanazidi kukuangalia. Kwa hiyo ni matamanio yangu sana sana nipate nafasi tie goli hata tatu inshallah.
Hat-trick hiyo mjomba.
Mungu akipenda inshallah.
Kwa zile beki zile Mwamnyeto, Dickson Job, huku Sodaya Bemba, tatu zinapatikana kweli.
Ndio maana nikasema namuomba Mwenyezi Mungu, sio rahisi, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana. Na mimi ni mabeki wazuri na wanafanya vizuri, ukiangalia wameweza kuzuia mpaka kutoruhusu labda tuseme hawajafungwa hata mechi moja, na magoli labda wanaweza kufungwa, labda magoli ni machache wamefungwa. Kwa hiyo ni timu nzuri na wana mabeki wazuri, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada zako inawezekana. Yeah.
Na ni mechi muhimu, ni mechi ambayo Juma ni ya knockout tu. Ukijitahidi kwenye mechi moja mbinu zikawa vizuri, maana nafahamu kocha wako Kataraia Majeshi Baba Isaya ni mtu wa mbinu ehe.
Shoka shoka.
Ni mechi moja tu ya mbinu hivi. Mnajiona mkienda kuwaondoa Yanga na ninyi kufuzu nusu finali?
Yeah, of course tumejiandaa hivyo. Hakuna ambaye mtu anajiandaa kwenda kushindwa. Tumejiandaa kwenda kushinda na kuweza kuendelea katika hatua inayofuata. Yeah.
Ni wachezaji gani ambao unawahofia sana kwa Yanga? Unahisi kama mkifanikiwa kuwakamata mechi yenu hii?
Kwa upande wangu mimi sina, yani siwezi kusema labda kuna mchezaji fulani tunamhofia, kwa sababu unajua unaweza kusema unamhofia mtu fulani afu siku hiyo asiamke vizuri, sio umeelewa? Lakini mimi naamini teamwork ndio inakuwa ndio kitu cha kwanza. Kwa kama tukiweza kuwabiti wale wote, basi tutaweza kuimiliki game na kupata matokeo.
Wewe ni mchezaji ambaye unacheza nafasi ya ushambuliaji na mara zote unawaza na kufikiria kufunga. Ni mchezaji gani ambaye anaweza kuwa ndani ya Geita ama nje ya Geita ambaye ni anacheza kwenye nafasi ya ushambuliaji na anakuvutia sana aina ya uchezaji na mpaka sasa unaweza ukasema unamkubali kwa namna anavyocheza?
Nikianza kwa upande wetu na navutiwa na namna naweza nikasema kwa striker tuliokuwa naye George Mpole, yes, ni mtu ambaye anafanya vizuri na amekuwa mtu akitusaidia, anafunga. Kwa hiyo napenda anachokifanya na appreciate ya kwa upande wake. Na kwa upande wa nje kina Lusajo, Mayele ni watu ambao wana appreciate na wanafanya kazi nzuri.
Kumbe Mayele nao umemwona eh?
Yes, namuona si mchezaji anaonekana bwana anafanya kitu fulani. Kwa hiyo anapostahili sifa zake mtu unapewa. Ndio maana nikasema kwa upande wa timu yetu nampongeza George kwa sababu unaona ni mtu ambaye labda amefunga sasa hivi yupo katika anakimbizana na watu ambao wanaongoza kwa magoli. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya vizuri katika safu ya ushambuliaji.
Kwa hiyo na huko kwa nje nao wengine ambao wamefanya vizuri, ambao wakina Mayele, wakina Lusajo wamefanya vizuri, yeah, na appreciate.
Na kuna vitu na chota kwao wewe kama mshambuliaji.
Kusema kuna vitu nachota, yeah, kuna vitu vipo vya kujifunza, lakini hususan kwanza nakuwa mimi kama mimi, kwa sababu najua ili nifike sehemu lazima kwanza niwe mimi, alafu ndo kuna vitu vingine vifuate. Ya, kuna vitu ambavyo vipo najifunza kutoka kwao.
Juma, mimi nafahamu wewe ni mchezaji mkubwa sana Tanzania. Inawezekana umepitia ups and downs za kawaida za kibinadamu, changamoto ya maradhi na nini, lakini sasa umerejea. Watanzania wanatamani kufahamu ilikuwaje na kwa sasa hivi unaonaje hali yako ya kiafya kutokana na changamoto ambayo uliipitia?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipofikia, alhamdulillah nimefikia sehemu nzuri na nilipitia changamoto nyingi, lakini unajua katika maisha kuna zile changamoto lazima uzipitie ili kuwa bora zaidi. Sasa hivi namshukuru Mungu naendelea vizuri sana, nimeimarika sana, yeah.
Watu ambao hawajafahamu, umekuwa nje ya uwanja kabla ya kurejea kuanza kucheza kwa muda gani?
Miaka miwili. Yeah, 2018 mpaka 2020.
Miaka miwili.
Yes.
Na jeraha lako ulilipata mchezoni au ilikuwaje?
Yeah, nilipata mchezoni, ilikuwa ni mechi ya kwa tunacheza na USL, ilikuwa ni shirikisho. Yes, ndo niliumia hapo. Kwa mwanzo nilichukulia tu labda ni kawaida. Si unajua sababu niliumia kwenye goti, kwa nikachukulia tu labda ni kawaida tu, naweza nikakaa labda mshtuko wiki mbili. Lakini baadaye tatizo ndo likaja kuwa kubwa na nilifanya operation tatu. Umeona, nilifanya operation mbili Bongo, lakini zikawa bado hazikuwa sawa. Nikaenda kufanya tatu India. Alhamdulillah, kama hivi unavyoniona sasa hivi nimerejea na naendelea na kazi alhamdulillah.
Ulitarajia baada ya kupitia hivyo, ulitarajia kama ungerejea kucheza mpira au imekuwa ni zaidi pengine ya neema?
Kiukweli nilitarajia, sikukata tamaa, japo kuna siku hazifanani. Unaweza ukaamka labda ukajiona umepiga hatua fulani, alafu labda siku nyingine umeamka unajiona mbona mguu uko hivi, kuona ile hivi kweli mimi nitaweza tena kurudi kufanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa na matumaini makubwa kuliko kukata tamaa. Yaani nilikuwa na matumaini makubwa sana kwamba nitarejea kuwa sawa kuliko kukata tamaa. Yes, hicho ndo naamini ambacho kiliweza kunifanya mpaka, kwa sababu unajua toka nilipofanywa ile operation ya tatu, ule muda nilopewa sikuzidisha, labda nilikwambia bwana wewe mpaka miezi 9 utakuwa uko tayari, alafu unajua labda miezi 9 imefika alafu ikawa bado hauko sawa, kiukweli ingezidi kunikatisha tamaa. Lakini ule muda nilopewa toka nilipotoka India, basi nilizingatia vile vitu ambavyo niliambiwa na Mungu akanijalia nikaweza kurudi katika kazi yangu tena.
Baada ya kupatiwa matibabu ulirejea Yanga Afrika, ukaanza kurejea taratibu taratibu ukipata nafasi mechi chache na baadaye ukaamua kuondoka. Ilikuwaje ukaona isiwe kuanza taratibu Yanga Afrika na pengine kuamua ukapambane sehemu nyingine?
Kwa sababu kwa muda nilokaa, unajua nilikaa muda mrefu sana. Kukaa miaka miwili bila kucheza sio kitu rahisi, sio, umeshanielewa. Alafu ni timu kama ile nilokuwepo ni timu ambayo ina ushindani, ina pressure, sijui umenielewa. Yaani kila mechi wanataka ushindi. Hauwezi ukapata draw hata kama mechi iwe ngumu kiasi gani, lakini draw kwao wanaweza wasikuelewe. Kwa hiyo ikawa ni nafasi ngumu sana kwanza kwa walimu kuniamini kwamba huyu anaweza, japo unajua ile kuna mazoezi tunafanya, mtu unamuona kabisa huyu kwamba bwana anaweza akapambana, lakini ikawa trust ikawa ndogo, si umeshanielewa, bwana huyu amekaa muda mrefu anaweza kweli akafanya kitu. Kwa ile hali ikanifanya mimi sasa nione kwamba ili nirudi, ili niaminike, lazima nipate sehemu ambayo nitaenda nitafanyaje, nitacheza. Ndio alhamdulillah nikaenda Ihefu kwa mkopo, nikapata nafasi ya kucheza, kwa watu wakaona kwamba bwana kumbe yuko vizuri. Basi ikafika time nikaachana na Yanga nikajiunga na Geita Gold, kama hivyo unaona nacheza, tunapambana, tunasaidia timu mpaka sasa hivi tuko nafasi ya 7. Namshukuru sana Mungu kiukweli. Yeah.
Na bado ndoto yako ipo pale pale kuwaonesha Watanzania kwamba sehemu uliofika ya juu unastahili siku moja unatamani kurejea kwenye level ile na pengine kuendelea kuwaonesha Watanzania kwamba Juma Mahadhi still ni top player, ni top forward ambaye unaweza kufanya makubwa kwa klabu yako na hata kwa nchi pia.
Ndio maana nikasema hata nilivyoumia sikuwahi kukata tamaa. Yaani kukata tamaa kulikuwa ni nafasi ndogo sana. Nilikuwa naamini yani kwamba nitarudi kazini. Kwa hata sasa hivi kwamba anacheza, naamini kabisa chochote kinaweza kutokea. Yaani chochote kinaweza kutokea kwa sababu watu si wanaona. Mpira sio mchezo labda wa kusema unajificha, watu wanaona na umri wangu bado unaruhusu kufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo ni kukomaa tu Kukomaa na kufuata misingi ya mpira inavyotaka. Mimi naamini inshallah ipo siku utakuja kunioji nikiwa niko sehemu nyingine tena ya juu sana. Ya inshallah.
Na mimi nitafurahi pia kukuhoji kwa sababu najua kile ambacho kiko kwako.
Ya inshallah, tashukuru sana.
Na kipi ambacho sasa ungetamani kushare na Watanzania ambao kwa mara ya kwanza wamemsikia Juma Mahadhi baada ya muda mrefu na hustling ambazo amezipitia mpaka amerejea kusimama tena?
Hebu rudia, nifanyaje?
Neno la kuambia Watanzania ambao baada ya muda mrefu wanakuja kukusikia sasa hivi ukiwa tayari umesimama na ukirejea ukiendelea kupambania ndoto yako.
Mimi kitu ninachoweza kuambia ni kwamba wasubiri tu waone nina jipya gani. Sio, umeshanielewa, kwa sababu nilikuwa niko kimya. Na kwa bahati nzuri naweza nikasema namshukuru sana Mungu, katika timu yangu labda naweza kusema sijafunga labda mechi nyingi sijafunga, lakini nilipata nafasi ya kufunga mechi kubwa sana. Na naweza nikasema nilicheza vizuri kwa kiasi fulani. Kwa hiyo watu wameona kwamba da, kumbe jamaa bado ana kitu. Kwa hiyo ni kukomaa tu. Kwa hiyo wao waendelee kunisupport na kuniombea Mwenyezi, na kuniombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinawezekana.
Kuelekea mechi ya kesho, zungumza na mashabiki wa Geita Gold.
Mimi naomba watu support kwa hali na mali. Sisi tumetoka mbali, ukiangalia tumetoka Geita mpaka hapa ni mbali sana. Na tumekuja kupambana, hatujakuja kupoteza muda. Kwa hiyo watu support, wawe na imani na sisi na dua zao zote ziwe kwetu sisi. Tuna imani tutapambana kadri ya uwezo wetu, hatutawaangusha. Ila chochote kitakacho, kwa sababu mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo chochote kitakachotokea tukubaliane, lakini sisi tunaamini tumekuja kupambana na kuwapa furaha. Wao watu support, wahakikishe tunakuwa pamoja mpaka mwisho wa gurudumu hili.
Shukrani na kila la heri.
Asante sana.
Sawa, huyu ni Juma Mahadhi, nyota wa Geita Gold, tukizungumza naye masuala mengi kuelekea mechi ya kesho. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Kembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo.